Hili tukio la Baba Karobo kutokewa na mkewe kama mzimu, nina hakika kama ni tukio halisi basi movie imeisha, ila kulingana na fakti kadhaa ambazo ninazo kuhusu tukio hili sio halisi. Haya ni mawazo ambayo Baba Karobo anayo. Nasema hivyo kwa sababu hivi karibuni Tasha amepewa jukumu la kumpeleleza Mama Karobo kwa sababu yeye ni mwanasaikolojia, si ndio? Na tayari tumeona wameweza kufahamiana kwa kifupi, huku Tasha akiwa na njia tofauti ya kujitambulisha kwa lengo la kupata ukaribu wa kufika nyumbani kwa Mama Karobo. Na katika utambulisho wake kuna kitu nimegundua, kabla sijakupatia fakti zaidi, ngoja nikujuze. Tasha amekuja na staili ya kuwa ni mdada fulani wa kishua ambaye anajua kuongea Kiingereza, na baada ya kukichapa Kiingereza mbele ya Mama Karobo wa mchongo, anaonesha Mama Karobo chenga, yani haelewi chochote. So kupitia mwanya huo wa Mama Karobo kuto kujua Kiingereza inaweza kuwa njia rahisi ya Tasha kufanya upelelezi wake kwa umakini mkubwa, huku akiwa na uwezo wa kuongea Kiingereza na Baba Karobo, huku Mama Karobo akibaki amekodoa macho kama anaingiza vocha gizani. Hivyo Baba Karobo anaweza kuelewa na kumjibu, lakini Mama Karobo anaweza asijue. Kwa hiyo hilo gap litamfanya huyu Tasha mpelelezi ama mwanasaikolojia agundue baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea pale. Na jambo hili ni kwa mujibu wa jicho langu la tatu. Muda huo Kibanio alionekana kuongea na Brandina kwenye simu na akimuomba arudi, maana ilionekana kama vile ameondoka. Je, Brandina amemjuza Kibanio kuwa alisafiri kwa lengo la kumpatia mtego, ama kuna jambo gani ambalo linaendelea kati ya Brandina pamoja na Kibanio? Binafsi nafikiri hakuna kitu, ila kuna ulazima wa kulitazama jambo hili kwa umakini mkubwa sana. Sasa turudi kwenye pointi yetu ya mwanzo. Mpaka sasa Tasha hajafanikiwa kufika nyumbani kwa Baba Karobo. Je, inawezekana vipi mzimu wa Mama Karobo umtokezee Baba Karobo na kuweza kumtoa upofu wa macho, hatimaye akaona kabla upelelezi wa Tasha haujafanyika na wala kufanikiwa, ili kuyafahamu mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana. Kwa mfano, hatujui chanzo cha upofu wa Baba Karobo pamoja na kifo cha Mama Karobo kilisababishwa na nini. Na kama nakumbuka kwenye prediction review au analytical review ya kwanza kabisa nilikujuza juu ya mambo haya kwamba lazima kuna kitu kipo gizani. Lakini pia inatupasa tujue hatma ya Baba Karobo kupona itakuwaje. Hivyo usiwaze kuwa movie imeisha, bado inasonga, na kwanza ndio utamu unaanza kunoga mbele bila kusita, mpaka Tasha afanikiwe kumpeleleza Mama Karobo na hatimaye kubaini mambo kadhaa ambayo yanaweza kuleta ushahidi wa kuwa anahusika na upofu wa Baba Karobo. Na endapo tukio hilo likawa halisi, basi hakutakuwa na majibu ya hoja zetu zote za hapo juu, maana ndiyo kwenye utamu wa movie na movie itakuwa imeisha katika mazingzong fulani, lakini mimi na imani bado inasonga mbele. Hivyo nakupa imani kuwa hili tukio la Baba Karobo kumuona mke wake kama mzimu ni imagination, yani mafikirio au mawazo ya Baba Karobo hapo alipo. So kwenye next episode tutakachokiona ni Baba Karobo kuonekana kama amechanganyikiwa hivi akitaka kukumbatia hewa, huku Mama Karobo akiwa anamuita na kustuka sana, na then atamuuliza, we vipi, mbona kama umechanganyikiwa sikuelewi, unataka kukumbatie hewa? Muda huo hii ishara ya hili tukio linaweza kuwa ni jibu la kwamba Baba Karobo anaweza kupona, au dalili au maono ya baadaye kwamba Baba Karobo anaweza kupona. Good. Hiyo ni prediction review ya kwanza, and prediction review ya pili, dalili za Zuriat pamoja na rafiki yake kukata tamaa ya kumsaidia Baba Karobo zinaweza kuwepo kutokana na mambo mawili. Moja, Baba Karobo ameshaoneshwa baadhi ya matukio ambayo yanamtisha huku akijipa maswali ambayo yanamwacha njia pana. Kwa mfano, baada ya Fashion kumkimbiza Baba Karobo, kuna wasiwasi ambao umemwingia Baba Karobo, hivyo next time anaweza akawa mwoga wa kupewa huduma kulingana na hali halisi. Then jambo la pili, Zuriat ameshashuhudia kuona jinsi ambavyo Fashion anapata wivu juu yake, hivyo anaweza kuongeza umakini mkubwa kuanza kupelelea penzi kwa Fashion na hatimaye akamsahau Baba Karobo. But Zuriat anaweza shauriwa na rafiki yake kuwa wasikate tamaa, waendelee kumsaidia Baba Karobo mpaka apone. Je, wataweza? And prediction ya review ya tatu, Kama Tasha akafanikiwa kupata ushahidi kupitia kuisoma saikolojia ya Mama Karobo na kugundua kuwa kuna namna alihusika katika kumfanyia ubaya Baba Karobo, basi series itakuwa mbioni kuisha, kwa sababu Nasra pamoja na Kibanio, bila kusahau mme wa Nasra, watafanya jitihada za kutafuta njia ya kutatua upofu huo. Hatimaye Baba Karobo atakuwa anaona katika macho ya kawaida na kutoka katika historia ndefu ya upofu wake. Baadaye tutakuja kujuzwa ni kipi ambacho kilimkuta au kuna mambo gani ambayo hapo zamani yaliweza kumkumba Baba Karobo mpaka akawa na huo upofu. Otherwise, baada ya kibano kikali, Mama Karobo ndiye atakayeeleza kwamba ilikuwaje wakamfanyia hayo yote Baba Karobo na lengo lake kubwa lilikuwa ni nini. So kwa jinsi ambavyo matukio yatakuwa, hatma ya Mama Karobo lazima kitamramba. Aidha akajifunza kupitia makosa na akawa mke bora wa Baba Karobo, ama akafukuzwa kutokana na hali ambayo alikuwa akionyesha na mateso ambayo alikuwa akimpatia Baba Karobo. Then Baba Karobo akaja kumuoa nani? Mtu mwingine, hatujui kama ni Zuriat au vipi, kwa sababu yawezekana Fashion akawa ameshamnasa Zuriat kwenye huba. Na mimi napenda ili Mama Karobo aweze kudundia pua, lazima Fashion afanye juu chini ili aweze kumuoa Zuriat. Excellent. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakujuza mwishoni mwa video hii ambacho unastahili kuzingatia. Na mara kadhaa nimekuwa rafiki mzuri sana kuweza kukueleza kwamba hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. Nasema hivyo kwa sababu kama ni mgeni na Kibox Media unaweza kujiona bado hujanolewa ubongo ipasavyo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Sasa twende kazi. Binafsi nimependa jinsi ambavyo Mama Karobo kanasa kwenye mtego wa mwanasaikolojia, hakika atakoma, na kwa jinsi alivyo na mapepe atagundulika kwa urahisi sana, yani ndani ya muda mfupi mambo yatakuwa wow. So far Karobo anaonesha ni mtoto mwenye akili kwa namna ambavyo ameanza kuwaweka watu kwenye plani mbili tofauti. Mfano hapa kwenye tukio la Kibanio akiwa anaongea na simu, then tunakuja kumuona Karobo akiwa anawasiliana na nani? Na Zuriat, akamtuliza kubalance mambo yakae sawa, na hatimaye akafanikiwa kuonana na watu wawili tofauti na kuweza kufanya kila mmoja kwa upande wake. Then unakumbuka matukio yafuatayo nilikujuza kuwa lazima yatakuwepo kwenye next episode. Cha kwanza, Baba Karobo kufanyiwa tukio la kawaida akiwa bafuni na hatimaye kuwa salama, na nikakupatia hoja kadhaa, kisha mwishoni nikakwambia hivi, Baba Karobo atakuwa salama. Haitoshi, nikakujuza kuwa Baba Karobo lazima ataandaa mazingira ya kumpima mkewe, na punde akijua kuwa amebadilika atakuwa kikwazo cha yeye kupata msaada kwa kuzuia watu kujua ukweli wa mke wake uko wapi, kwa sababu atakuwa anamtetea. Hivyo mambo yanaweza kuwa magumu ama mepesi kwa upande wa Tasha kufanya upelelezi kwa kina. Finally, mimi sina la ziada. Hebu niambie, Tasha aka mwanasaikolojia mpya ambaye ametumwa kuweza kumsaikolojia Mama Karobo atafanikiwa kuichunguza akili ya Mama Karobo na mapepe aliyonayo? Na je, next time Baba Karobo atakuwa tayari kusaidiwa na Zuriat ama itakuwaje? Maana ameanza kuona mapicha picha. Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comment ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.